Usisahau kusubscribe, like na comment.
What's up, bro?
Ah, safi sana.
Issues inasemaje?
Kama kawa.
Good, right?
Yeah.
Okay, tumeona kwamba umekuwa ukifanya videos.
Exclusive on Daddy Face TV.
This is almost a 30 video. Ulianza na Mhudumu, right? Ama Mhudumu ikaja Likizo and
Yeah, Mhudumu. Kaja Likizo afu ndio nini, Pusha.
umekuja na Mr. Pusha.
Yeah.
Katika hizi video tatu ni ipi ambayo unadhani imekufanya ni ujihisi kwamba ya umefanya kazi nzuri zaidi?
Sina kazi ya ati moja kama kwa moja kama moja.
Yeah.
Mimi kazi zote naziona nzuri kwa sababu ASLAY ni msanii mzuri, kwa anaimba nyimbo nzuri.
Of course.
Yeah. So video zote ni nzuri.
Exclusive on Daddy Face TV.
Kila moja ina base yake, story yake unique ambayo inanifanya niipende. Yeah.
Thank you so much. Hata mimi pia ni moja ya watu ambao waliweza kuvutiwa na ile video ambayo umeifanya ya Mhudumu, kwa sababu kuna baadhi ya maudhui ambayo yamo ndani alafu yamebebeka in short. Congrats kwanza. Alafu pia labda ongeza kuongelea idea ya video, huwa unatoa wewe kama director ama anatoa mwenyewe?
Mostly huwa nasikiza nyimbo kwanza.
Yeah.
Huwa nasikiza nyimbo alafu natoa idea. But sana sana huwa nakaa na msanii na management yake ili tukae tuweze kuchangia mawazo ili kuweza kutoa kitu kizuri.
Exclusive on Daddy Face TV.
Yeah.
So eventually tunakaa tunatengeneza kitu kizuri. Yeah.
Of course ni kitu kizuri sana. Ukiachana na hivyo pia labda tukirudi katika suala zima la utengenezwaji. Kwa nini umekuwa ukiangalia zaidi location za Uswazi, maeneo ya mitaani?
Naweza nikasema hivi ya kwamba ASLAY ni king wa Uswazi. Yaani ASLAY ni king wa Uswazi, yani wengine wanaweza kawa wanaimbia watu wao wapi wapi, lakini ASLAY ni king wa Uswazi. Yani yeye ana base sana kwa maisha halisi ambayo yapo. Ushanielewa?
Yeah.
Na nyimbo nyingi ambazo ameziimba zimekaa zimebase kwenye upande wa Uswazi na upande wa maisha halisi ya watu wa sasa hivi.
Yeah.
Yaani ukiangalia Watanzania wa sasa hivi maisha yao halisi ndio yapo jinsi ambayo ASLAY anavyoyaweka.
Yeah.
Kwa hiyo ni hamna haja twende tupeleke video ya Uswazi tuipeleke South Africa ama tuichukue tuiweke kwenye apartment, itakuwa sio. Lazima tuende na uhalisia.
Exclusive on Daddy Face TV.
Hapo alafu inaingia hata katika cost, na maana cost yake inakuwa sio kubwa kiasi kwamba
Yeah. Yeah, exactly. Yeah, haimaanishi kwamba ati hana uwezo wa kufanya video kubwa. Ana uwezo wa kufanya video kubwa tu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu nyimbo inahitaji mazingira hayo, basi inabidi tuiweke hivyo hivyo.
yeah. Unahisi kwenye Mr. Pusha labda ni kitu gani ambacho kilikufanya ukafurahi wakati anafanya hii video?
Okay, Mr. Pusha kwanza imeingia upande ambao naupenda zaidi, ya kwamba ni upande wa reggae.
Yeah.
Unajua mziki amebadilika kiukweli.
Yeah. Yeah, of course.
Ni mziki ambao uko forgotten kwa watu. Sio watu wengi sana ni mashabiki wa reggae, but yeye amefanya mpaka watu wanakumbuka wametokea wapi.
Exclusive on Daddy Face TV.
Yeah.
Ushanipata?
Yeah.
Amefanya watu wakumbuke mziki ambao umepotea. Ushanipata?
Yeah.
At the same time anajaribu kuvuta watu kwenye kitu kile cha kawaida na kuleta sehemu nyingine tofauti kidogo na waipende.
Yeah.
Ushanipata?
Yeah.
Kwa hiyo nimependa kwanza amebadilika. Cha pili, kwenye video pia it's a new thing kwa sababu video
Yeah.
Exclusive on Daddy Face TV.
watu wanavyoiona ni black and white.
Yeah, sure.
Tumetaka tufanye kitu tofauti, at least tusiwe kila siku eti ya ile kitu watu wanaona kila siku kila siku.
Yeah. Yeah, nimependa pia.
Tumetaka tufanye kitu tofauti.
Yeah.
The other thing ni ya kwamba video za ASLAY, sana sana niongelee Pusha. Pusha wakati inafanyika video watu walikuwa wamechangamka sana. Walikuwa wamechangamka sana, alafu tumepata assistance kutoka kwa wasanii pia wakubwa ambao wanafanya Bongo Movie, that is na ni Tini White.
Yeah, yeah. Nimemwona Tini White, Ringo, nimemwona hata Chiba pia.
Tini White pale na Ringo. Yeah, na Chiba.
Yeah.
Yeah, wale ni watu ambao wamefanya video ile imependeza na imefurahisha watu wote yani. Na wakati walikuwa wanaifanya tumechangia ideas, zingine zimetolewa, zingine zimeingizwa, kwa hiyo tumezidi kupata kitu kizuri zaidi yani.
Yeah. Kipengele gani katika video ambacho wakati una direct kilikufanya hata mwenyewe ukacheka?
Kipande cha mwisho kabisa wakati Chiba anamvua kiatu Tini, basi pale nilicheka sana.
Wakati anamvua kiatu. Yeah, hata
Yaani pale nimecheka zaidi, lakini kama kwa video nzima pale nimecheka sana. Yaani video nzima nilikuwa nacheka tu kwa sababu wale watu sio watu wa kawaida wale.
yeah, I know, I know. Yeah, of course hata mimi pia nilicheka kwa sababu wakati Ringo anamwambia umeacha kiatu chako kimoja, Tin White anamwambia anachukua ile kiatu kingine aliyokuwa na mguu mmoja, umeona?
Yeah. Yeah, utakipeleka wapi?
Yeah, of course. Yeah, atakipeleka wapi?
Kwa sababu ana mguu mmoja.
Yeah, that's very nice thing.
Yeah.
Sehemu ambayo ilikufanya ukahisi kwamba yeah, katika moja ya sehemu ambazo nimezipenda nazichukua lakini nazipenda kabisa kwenye Mr. Pusha ilikuwa ni sehemu gani?
Wakati ASLAY ana reveal story yake, kwa sababu inavyoanza anamweka Pusha chini, anajaribu
Yeah.
Exclusive on Daddyface TV.
kuongea naye kwa sababu ni pale pale mtaani pale maskani yao ya kwamba kuna kijana anamsumbua sumbua mke wake hivi na vile hivi.
Yeah. Kuna kijana na yeah.
Kwa hiyo kuna sehemu pale anakuwa anaongea, kumbe hajui yule mtu ambaye anamuongelea yupo nyuma yake, hajui.
Yeah.
Anakuwa tu anafunguka kwa Pusha, hajui ya kwamba yule mtu yupo nyuma yake.
Yupo nyuma yake.
Wakati sasa yule jamaa anashtuka kwamba anakuwa anaulizia pale kwamba huyu anaongea kuhusu nani? Mbona anamponda sana hivyo? Mbona kama yani anajishtukia kwamba ni yeye lakini hajui.
Yeah.
Kwa hiyo anaulizia pale, anaambiwa si wewe bwana, wewe ndo unazingua bwana mwanangu. Yani kwa hiyo pale ndio mimi pamenifurahisha sana. Maana ni sehemu ambayo nimedesign story yote myself, lakini ile sehemu ndio imenifurahisha sana.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
That's really nice. Una jambo gani labda ambalo unataka kumwambia ASLAY ya kuhusiana na kazi zake?
ASLAY mdogo wangu, naongea na management yote ya ASLAY, yani kwa ujumla ni ya kwamba sasa hivi ashakuwa msanii mkubwa sana.
Yeah, of course.
Yeah.
Exclusive on Daddyface TV.
Na anatakiwa tu ajitahidi ajitanue kidogo, yani atoke sasa Tanzania, sasa ahamie nchi zingine sasa.
Internationally.
Yeah, international, yani
Ajibrand.
ajibrand ki international sasa hivi, ili kidogo watu wamjue ASLAY ni nani, anatokea wapi na anafanya nini.
Yeah.
Yeah, kwa sababu hizi nyimbo tusienjoy sisi wenyewe, dunia inatakiwa ijue bwana ASLAY ni nani.
Yeah, of course the world inatakiwa pia ifahamu kwamba kuna maisha ya uswazi, kuna maisha ya
Yeah, kuna maisha ya uswazi, kuna maisha hivi na hivi. Na hata hivyo ukikaa na watu ambao wapo nje kule, sio eti kila siku wanataka waone eti tunafanya video za apartments, swimming pools, magari mazuri, sijui nini.
yeah. Of course.
Wanataka waone the other side ya Tanzania ikoje.
Yeah.
Ushanipata? Kwa hiyo ndo ASLAY anajaribu kuportray, lakini sasa tupo hapa hapa.
Exclusive on Daddyface TV.
Bado tupo ndani.
Tupo hapa hapa Bongo. Tunatakiwa watu wa nje pia wajue Tanzania tuko vipi. Ushanipata?
Yeah.
Kwa hiyo ndo ushauri wangu wa ASLAY. Sasa hivi ashakuwa mtu mkubwa, mtu mzima, ana majukumu yake, but ajaribu kujitanua kidogo, itakuwa ni vizuri sasa hivi. Lakini big up kwa kazi zote nzuri anazozifanya, na bado kuna kazi nyingine nyingi zinakuja.